3 ya fainali za Sprite B'Ball Kings ilifanyika bwana Jumamosi hapa pande za Don Bosco Oyster Bay, na kama kawaida Mchenga pamoja na TMT ndo alikuwa anakiwasha pale kati. Lakini Mchenga waliibuka tena washindi kwa mara nyingine kwa pointi 87 dhidi ya TMT kwa pointi 82. Game ilikuwa tight kinoma noma kama tunavyojua, wanaminyana ili kupigania zile shilingi milioni 10, lakini pia kuna mastaa ambao waliweza kufika pande zile. Tulikuwa tuna Malaika, Motra the Future, pia wao walikuwepo. Sote tulizungumza nao, wao walionaje game, lakini pia na kuonyesha baadhi ya vipande ambavyo jinsi TMT na Mchenga walivyokuwa wanaminyana katika uwanja ule. Chezea.
Nilikuwa sijawahi kuhudhuriaga basketball. Nina mdogo wangu anacheza, but kila anapofanya mimi huwaga siendagi. So hii imekuwa ni kama experience ya kwanza kuweza kuangalia basketball. Lakini naweza kusema kwamba nimefurahia na nimejikuta kuwa nakuwa fan wa basketball.
Unafikiri labda hizi Basketball King ambazo zinaendeshwa na Sprite pamoja na EastAfricaTV zinaweza zikasaidia kukuza game la basketball Tanzania?
Yeah, inawezekana kwa sababu ukija kuangalia miaka ya nyuma kulikuwa hakuna mtu anazungumzia basketball. Yaani watu tulikuwa hapo tunazungumzia mpira na vitu vingine. Lakini sasa hivi basketball kila sehemu ipo. Ukija kumwangalia hata Mlimbwende ambaye ni Jacqueline, I mean ni Jokate Mwegelo ameweza kusaidia pia watu kuwa aware kuangalia basketball pia ni mchezo ambao unaweza kuinyanyua Tanzania.
Okay, na wewe pia kama star ukiwa leo ni mara yako ya kwanza kuhudhuria Basketball King ya EATV pamoja na Sprite, labda unawaambia nini wale ambao sio washabiki lakini pia hawasupport huu mchezo?
Niseme wachukue mfano wangu kwa sababu mimi nilikuwa sijawahi kuangalia. Lakini baada ya kuangalia nimevutiwa nao na nimeona kwamba vijana wengi wanaweza pia wenye vipaji wanaweza pia wakaja wakaangalia na wakapeleka ndoto zao pia, kwa sababu ukija hapa unakutana na watu wengi pia. Nimemwona kama Hashim Thabiti hapa. Kwa hiyo ni njia mojawapo pia leo kubadilisha mawazo na kuweza kuangalia kwamba je, unaweza ukasonga mbele.
Kilichonivuta kwanza, mimi ni mchezaji basketball, nacheza namba 1 au point guard. Kwa hiyo hiki kinachoendelea hapa ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni, ni kipaji changu kingine ambacho Mungu amenijalia, ukiacha uimbaji na muziki. Kwa kweli naona mpaka sasa hivi inasaidia sana, kwa sababu nikiangalia mwitikio wa watu ni wengi sana compare na siku za nyuma. Kwa hiyo nafikiri iendelee na motisha ziendelee zaidi na watu wengine wajitokeze wa support, itakuwa nzuri zaidi. Mimi timu yangu ni ile ile TMT. Wanasemaga biashara asubuhi. Sasa nafikiri mwanzoni walianza kama kwa kusuasua, kwa kusomana sana, wamekuja kuibuka mwishoni. Ukiangalia hata scores wao walikuwa wamekuja kuongoza kwenye kota ya mwisho kama sikosei. Kwa hiyo yani walichelewa sana kuanza ku come back. Kwa hiyo ilitakiwa toka mwanzo kama walivyofanya wale wengine wa Mchenga, itakiwa wafanye bidii kuanzia mwanzo, sio mwishoni. Nafikiri walichelewa ku come back, yani kuanza kuscore na kucheza game yenyewe inayotakiwa.
Yeah, naitwa Motra the Future, baba yako Pon the Thing. Game ya leo nimeenjoy kinoma. Zile timu mbili kwanza wamenifurahisha kinoma. Mimi huwa napenda kushabikia siku zote watu wanaovaa jezi nyeupe, japokuwa wameniangusha, ila naamini siku nyingine wataninyanyua.